ZumaridiNews TV.
Tuko binafsi, sio? Shangwe, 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 piga piga. Shangwe kwa Baba mbinguni. Shangwe kwa Bwana.
Hapa tumepelekwa Jumatatu tunarudishwa. Safi. Shangilia mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Zumaridi, mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Yaani tuna Mungu wa ajabu. Yaani sasa hivi umekaa hapo, haupo. Umekaa hapo lakini umeshapelekwa. Pisha sadaka zipite. Pisha mang'ombe apite asije kupiga. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Narudia tena, Zumaridi. Narudia tena, mfalme Zumaridi. Narudia tena, ametawala nini? Amekupa nini? Naomba sasa tukae. Kwanza nashukuru kwa kutii kwako kwa wito. Umetii wito leo hii, umepigiwa simu, umewahi. Pigie makofi Zumaridi kwa kuwahi. Mungu anapenda watii. Mungu anapenda ukisikia wito lazima ukimbie. Ndio kuna jambo. Atukuze mfalme. Nani sijampa maji? Ambaye sijampa maji, ambaye sijamwagia maji kachelewa. Mimi nimwagia maji watu wote. Kuna nani ambaye hajapata maji sijamwagia mimi maji? Sote nimemwagia. Wewe kama hujamwagia umechelewa. Uko nje ya muda mtumishi wa Mungu. Na sijakumwagia, wewe si ni mgeni. Njoo mtumishi wa Mungu, leta maji. Mgeni namwagia wewe. Hapa tuna Mungu. Sasa kaeni mtulie msikize ujumbe sasa. Ndio natembea huko mbinguni kweli kweli. Aise. Kwa mchezo ni. Wewe msajua hapa.
Mkakae sasa watumishi. Pole pole kile. Mkakae watumishi. Pole pole shibakosha. Vipi mume wangu? Wahi buyu. Umeshatoa maji? Sogea huko wewe. Tunatuweka makofi hapa. Vipi mchumba vipi? Nenda kakae, tutaonana baadaye. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala. Naona mko shwari kuanzia leo mpaka lini. Amen. Sasa kama leo uko hivi, Jumatano umeona amani ile unaipata? Yaani amani hiyo imekutambulisha kama uko duniani, uko kule. Uko kule. Umeona Zumaridi? Tekniki za Mungu umeziona? Shetani kama ametaka cha wabebe wapeleke kule ili msipokee Jumatano. Mungu akaona, chukua peleka huko. Watumishi wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama maombi. Maombi yana vita, lakini ukiyafaulu kaomba, wewe acha. Hakuna kitu kizuri kama maombi. Tunamuona Mungu kwa kiwango kikubwa. Mungu akasema hapana, hawa watu hawatapokea, maana hiki kitu ni kikubwa mno, wanachoenda kukipokea. So kama ni kikubwa, shetani amepanga mpango wasipokee, awabebe nafsi ashushe kule. Sasa mimi nawabeba nawapeleka, nitarudisha siku ya kupokea. Haya ni mambo makubwa, yanatisha, yanatikisa. We nina raha hapa nilipo, yaani nina amani. Yaani nina amani, yaani sio ya kufa mtu. Nina amani si ya kupitiliza. Maana hakuna raha kama kuwa na Mungu anayeongea. Sio kusali kizungumkuti. Hakuna amani kubwa kama hiyo. Kuwa na Mungu ambaye anakuelekeza direction. Yaani pitia hapo mwanangu. Unaelekezwa direction, unapata maelekezo ili wewe ufike mbinguni. Atukuzwe mfalme. Basi nisiongee mengi, kuna maono, kuna jumbe nzito zipo tumezileta. Yaani sema wewe acha tu baba. Kula duniani mpaka wanywe ndio walewe. Wale manini manini, mimi nakulewesha kwa tamko tunalewa. Tamko tu. Tayari unaona watu hapa wanaangukia tamko. Unashushiwa na Mungu pa automatically, sio kunywa. Neno unatamkiwa, yote viko juu katika ufalme. Basi Wa Mungu, tuna jumbe nzito za kutikisa. Tumezipata usiku wa leo, ndio tukapiga na simu kwamba muwahi kuja. Tuna jumbe kama 6, 8, so tuna jumbe 8 ambazo Mungu Baba ametupa 8. Tukipata nafasi tutaziongea zote. Tukikosa nafasi, kama mtatuwahi, kama mtawahi kuondoka, tutaziongea zingine Jumapili. Lakini za leo zifike leo, ambazo zimehusu tukio la leo, tunazileta mezani hapa. Hatukuze mfano ambazo zinahusu tukio la leo, tunaziweka wapi? Mezani. Wazee wa kanisa mpo? Jipigieni makofi mliofika hapa. Amen. Siku zote wanasema mvumilivu mchumia juani, manabii mpo. Mbarikiwe. Nipigie makofi ya nabii ambaye umefika katika kipindi hiki. Mitume mpo. Jipigie makofi mtume uliofika hapa. Naendelea mfano. Kila mtu aliyefika mwaka huu yupo amekaa kwenye kiti mwaka huu 2025. Amen. Cha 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 cha. Kuna jumbe 6. Mwaka huu upo umetulia, umegangamana. Mzima na kuvuta uvutiki. Laana za ukoo na kuvuta na kuvuta uvutiki. Umeganda tu kama maziwa mgando. Sasa maziwa mgando yanakwenda kupatia faida. Amen. Usione ila ulionayo ina siri. Yaani amani ambayo inamiminika kwako. Sio wewe. Makanisani mbona hawana amani? Hawana Mungu. Sisi tunapata amani kwa sababu tuna connection ya Mungu. Cha cha cha. Au sio watumishi wa Mungu? Nani alishawahi kusali sehemu akakuta amani kama hii hapa? Sasa kule mbinguni kuna amani, kuna huzuni.
Kuna roho fulani ambayo inakutambulisha. Unapata fulani unatambua au unatambulisha lakini hujui, mbona sina amani? Mbona niko hivi jamani, kuna nini? Mbona sina amani jamani? Mbona unashangaa tu unapigiwa simu nini? Msiba. Roho imefanyaje? Imekutambulisha. Sasa hii roho ulionayo. Wewe acha tu. Mwambie jirani yako, wewe acha tu jirani. Mwambie jirani upo, hebu mwangalie upo. Mwambie jirani hujaasi. Mwambie jirani hujakata tamaa tu. Umesonga mbele. Umeivunja mizimu. Mwambie wewe. Siku hizi nijenga ovyo ovyo wewe. Mwambie siku nijenga ovyo ovyo wewe. Siku nijenga ovyo ovyo wewe. Siku nijenga. Mwambie wewe. Mbona wewe upo mpaka saa hizi?
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.